Akizungumza na ZBC baada ya kumaliza ziara katika Kamisheni ya Utamaduni na Michezo, Baraza la Kiswahili BAKIZA, Baraza la Michezo na Baraza la Sanaa na Sensa ya Filamu na Utamaduni Mwanakwerekwe, wamesema vijana wengi hivi sasa wanakwenda kinyume na maadili kutokana na matumizi mabaya ya mitandao, hivyo ni vyema serikali ikachukua hatua ya kuzuia athari zinazojitokeza kwa vijana.
Madhumuni yetu kufuatilia mambo mbalimbali, hususan kamati na wajibu kila muda robo moja katika mwaka iwe inafanya kazi za kufuatilia maendeleo na matatizo au ule utekelezaji wa kazi zao ambazo wametakiwa watekeleze.
Tumeona utamaduni wetu unavyoporomoka, lakini baraza hili la sanaa wamejaribu kufanya ziara katika maskuli mbalimbali kuhamasisha wanafunzi ili waweze kutumia yani lugha ya Kiswahili, lakini pia kuhusu masuala ya mitandao.
Lakini changamoto ambazo zilizokuweko, kwanza walemavu bado ni wachache, halafu ni watu wazima. Kwa hiyo wale watu wazima wanakuwa wako wengi, wale vijana ni kidogo, na ukiangalia sana vijana sasa hivi ni wimbi kubwa ambao hawana ajira.
Naibu Waziri wa Habari, Utalii, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Chum Kombo amesema pamoja na changamoto nyingi za vijana, wazazi wanapaswa kusimamia kikamilifu suala la maadili na utamaduni wa Kizanzibari katika makuzi ya watoto wao.
Upande wa wazazi pia ni shauru kwa huu kuporomoka kwa maadili na hasa wametuambia katika sehemu ya mitandao. Ni waombe wazazi wenzangu na jamii kwa jumla tusimamie, kwa sababu tukiangalia kama mambo ya television ni sisi wenyewe wazazi tunanunua vyombo hivi au television, na hatima yake kuna CD mule tunanunua wenyewe, tunaruhusu watoto kununua CD na wanaangalia na wenyewe, wakati wenyewe mwingine wazazi tunakuwepo. Kwa hiyo tuanze sisi wenyewe wazazi, tusisubiri kwamba hili baraza la sanaa kwamba lishughulikie hili na serikali jumla.
Nikiripoti mimi ni Farida Idi wa ZBC.